Aliyekuwa Waziri Mkuu wa Cote d'Ivoire na kiongozi wa zamani wa waasi Guillaume Soro amehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela baada ya kupatikana na kosa la wizi na utakatishaji wa fedha. Guillaume Soro ambaye yuko ukimbizini nchini Ufaransa hakuwepo wakati hukumu hiyo ilipotolewa na mahakama ya Abidjan Jumanne wiki hili, na wanasheria wake wanasema hukumu hiyo ilitolewa na mahakama baada ya kushinikizwa ili kumzuia kuwania wadhifa wa uongozi nchini humo. Hivi majuzi, Soro, mshirika wa zamani wa Rais Alassane Ouattara, aliachana naye na kutangaza kuwania katika uchaguzi wa urais ujao nchini humo uliopangwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Soro anashutumiwa kwamba alitumia fedha za umma takriban euro milioni 7 kujinunulia makazi ya kifahari jijini Abidjan mwaka 2007 alipokuwa waziri mkuu. Kwingineko, visa vya maambukizi ya virusi vya korona nchini Tanzania vimefika 480 baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutangaza ongezeko la wagonjwa 196 na hivyo kuweka nchi hiyo kileleni kwa maambukizi miongoni mwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Akizungumza na vyombo vya habari, Majaliwa pia ametangaza idadi ya vifo kufika 16 ikiwa ni ongezeko la watu 6 zaidi, japo idadi ya waliopona imeongezeka kutoka 48 hadi 167.
Na kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 28 mwezi huu tumepata watu wengine wapya wenye maambukizi 196. Hao 196 bara ni 174, Zanzibar wako 22 ambao tayari walishatangazwa na Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kufanya jumla wenye maambukizi kutoka mwanzo mpaka sasa kuwa ni 480.
Huku hayo yakijiri, Brazil imetangaza rekodi mpya ya maafa yatokanayo na COVID-19 nchini humo ambapo watu 474 wameaga dunia kwa saa 24 zilizopita na hivyo kufikisha 5017 idadi ya watu ambao wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo nchini Brazil. Takwimu hizi mpya zinamaanisha kuwa Brazil ni taifa la pili huko Amerika kwa idadi ya vifo, nyuma ya Marekani inayoongoza ulimwenguni kwa vifo zaidi ya 59,000. Mataifa mengine yenye idadi ya juu ya vifo ni Italia ambayo imesajili vifo zaidi ya 27,000, Uhispania ambako watu zaidi ya 24,000 wamefariki, idadi karibu sawa ikiripotiwa huko Ufaransa, Uingereza ikipoteza watu zaidi ya 22,000 na Ubelgiji 7,500. Kijumla, kati ya maambukizi milioni 3.2 ya virusi vya korona ambayo yameshuhudiwa ulimwenguni kote, watu 218,000 wameaga dunia huku 965 wakitibiwa na kupona. Hatimaye, takriban raia 46 wameuawa wakiwemo watoto 11 wakati bomu lililipuka mjini Afrin kaskazini mwa Syria. Ripoti zinasema bomu hilo katika mji huo wenye shughuli nyingi ambao ulinyakuliwa na wanajeshi wa Uturuki zaidi ya miaka miwili iliyopita limewaacha watu 50 wakiwa na majeraha. Wizara ya Ulinzi ya Uturuki inawatuhumu waasi wa Kikurdi wa YPG kwa shambulizi hilo. Mgogoro nchini Syria umesababisha maafa kwa mamia ya maelfu ya watu tangu mwaka 2001, zaidi ya nusu ya idadi jumla ya watu nchini humo wakilazimika kuyahama makazi yao. Nick Nabangi, Taswira Kimataifa.